Halo, habari zenu, watu wa Mungu, ndugu zangu, kina mama, kina baba, wazazi. Karibuni tena tuongelee masuala ya familia, masuala ya malezi, hasa ya watoto wetu. Mimi naitwa Mama Sims, Mwinjilisti Sims, ni mama, ni mwalimu, ninapenda kushirikiana na watu wa Mungu kuhusu malezi ya watoto, hasa siku hizi tunazozipitia, nyakati hizi za mwisho. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Leo nazungumzia kuhusu mambo ambayo ni muhimu kuongea, kumfundisha binti wakati anakuwa, kutokana na mambo mengi tumepitia, tumeyaona kwa washauri, watu tunaowashauri, tunaona kuna umuhimu wa kuzungumzia vitu hivi, inawezekana yataweza kusaidia mtu mwingine. Kwa hiyo tafadhali unaweza ukashare ujumbe huu ukamsaidia mtu mwingine kulea watoto wetu sawa sawa. Unajua mabinti siku hizi wanapitia nyakati tofauti na wakati sisi tunalelewa. Teknolojia imekuwa ni kubwa, information zinapita za aina mbalimbali, za maadili mbalimbali. Sasa sitatenga dini au vitu kama hivyo, ila kitu cha kwanza kumwelewesha mtoto wako, japo kama ni mdogo kiasi gani, mfundishe zaidi maadili ya imani yako wewe. Imani ndio itakayomsaidia kumpa ule msingi. Akiona kitu atajua hiki ni chema, hichi sio. Na bahati mbaya watoto wetu shuleni kwa marafiki zao atakuwa na vishawishi vingi sana vya kufuata mikumbo. Kwa hiyo maadili zaidi sana kwenye kujiheshimu kama binti ndio kipengele ambacho nitaanza nacho katika mazungumzo haya. Binti akijua ameumbwa na Mungu kwa mfano wa Mungu, binti hasa binti ambaye rangi yake ni mweusi, wanakuwa wanapata message kutoka kwenye mitandao kwamba wao sio wazuri wa kutosha, kwamba wao wana kasoro, kwamba wao nywele zao hazijakaa sawa, vile zimeungwa za kipilipili ngumu kidogo, wao kuna kitu cha kurekebisha. Kwa hiyo wakati wote wanaona ninatakiwa labda nibadilishe rangi niwe mweupe, au ninabidi nywele zangu ziwe zimenyooka, ninavyoongea. Unaweza ukakuta kabisa binti yako, kwa sisi ambao tunaongea lafudhi ya Kiafrika, unaona binti anakwambia mama, yani hataki akuoneshe kwa rafiki zake, kama vile anakuonea haya, kama anakuonea aibu. Sio kitu, sio kama ujisikie vibaya, lakini vitu ambavyo tumeona watu wanavipitia. Kwa hiyo inabidi wewe kumjenga confidence binti yako. Mfundishe maadili kwamba Mungu hakukosea alivyomuumba. Mshibishe neno la Mungu, usiachie tu watu wanaofundisha kanisani. Yaani alishibe, sio tu kukariri yale maandiko, bali ayaweze kuyafanya jinsi kuyaelewa, kuyapersonalize, jinsi gani anafanya kazi kwenye maisha yake. Ajue kabisa kwamba mimi nikipitia pagumu pa kumkimbilia ni Yesu. Kwa mfano sisi ambao sasa mimi nitazungumza kwa imani ambayo mimi sasa ninaishikilia, ninaielewa, iliyonisaidia na ambayo nimeona inasaidia watu wengi ambao tunawashauri. Nikiona tatizo nipitie Yesu. Nikiwa na shida naweza nikaenda nikaongea na mama au mlezi au ni nani ambaye yuko karibu naye. Na mlezi huyo uhakikishe ni mlezi ambaye ana maadili sawa na yeye, kwa sababu anaweza kaenda kwa mlezi anayemwambia kwamba usihangaike, sio lazima uwe unategemea kuolewa na mwanaume, unaweza kuolewa na mwanamke. Unaona yani binti aolewe na mwanamke, unaona maadili hapo tayari ameshaenda kushoto. Umeona? Kwa hiyo ajue amezaliwa, ameumbwa na Mungu kwa mfano wa Mungu, kwamba anafaa jinsi alivyo. Halafu mjenge binti yako, binti mjenge. Nitaongea ya wavulana tofauti. Mjenge binti yako, mjenge. Yaani mimi kwa sababu fani yangu ni ya afya, ninaanzaga kichwa mpaka miguu. Mjenge ufahamu. Hata kama labda hesabu ni changamoto, basi ajue mimi lazima kuna kipaji fulani ninacho.
Inawezekana kuna somo fulani ndo analiweza. Mjenge kwamba ana akili. Mpe majukumu madogo madogo toka umri wake mdogo mpaka anakuwa. Mpe majukumu yakiongezeka. Anaweza kukusaidia jikoni, anaweza kukusaidia kwenye unapanga kupanga chakula, kupanga bajeti. Mwambie ngoja nikufundishe hapa. Unaona hapa? Kwa mfano wewe hapa ungefanyaje? Kwa mfano nikikupa shilingi 1000, unatakiwa ulipe kodi ya nyumba kwa mfano, unamwambia sio kama hutaki kumshirikisha mnacholipa. Hatulipi kiasi hiki, ila na kufundisha ufanye mazoezi. Kuna siku utaenda chuoni, utaenda kuishi peke yako, labda chuo kiko mkoa mwingine. Kuna siku utaishi mkoa mwingine kwa ajili ya kazi. Hapa hii umeme ni kiasi fulani, nyumba kiasi fulani, kuna nguo. Mama usisahau kuna kwenda sinema pia. Na hichi na hichi. Mpe mazoezi madogo madogo. Ukienda naye dukani kununua chakula, mwambie kwa nini. Mimi nina vijana watupu, sasa hivi ni wakubwa, ila nilikuwa nawapa mazoezi, naambia hebu niambie, kachague cereal na uniambie kwa nini umechagua cereal hii na sio hii. Kwa hiyo hapa ni nafasi ya kumfundisha. Unajua ninachagua hii, hii haina nani, ina afya, ni organic, lakini katika hizi organic nachagua hii kwa sababu sio lazima ununue ghali sana. Unaona hii hapa, hii ni popular, inakuja kwenye TV mara nyingi, lakini haina afya. Unampa mazoezi kama hivyo. Kwa hiyo mfundishe imani, akue katika imani, ajiamini. Na pia kumbuka, mambo mengi yanaanza kwenye ulimwengu wa kiroho na kwenye ufahamu. Kwa hiyo kwenye imani, akijua neno, akajua kusali, hakikisha unamsimamia afunge. Kila wiki afunge. Siku hizi ni za mwisho. Afunge kwa sababu gani? Mwambie afunge. Kuna challenge gani shule? Kuna challenge gani na rafiki zako? Haya, kuna wagonjwa. Haya, tubebe wagonjwa, watu waombee. Ombea yatima. Mfundishe, anza kumsaidia anafunga mlo mmoja. Sio mbaya anafunga, sio mbaya anakuja anafunga mlo. Kila wiki lazima afunge angalau mara moja. Angalau mara moja. Mara nyingi Jumamosi, kwa sababu hakuna shule Jumamosi, anaweza kafunga Jumamosi, anaweza kafunga Jumapili au kafunga siku mbili, lakini aanze kufunga. Yeah. Kwa mashauri zaidi unaweza uka-click kwenye link, ukaingia kwenye link hapo kwenye grupu zetu hizi. Grupu yetu tunakupokea, tunakuambia, tunakusikiliza shida yako, tunajua kama tunakutumia mafundisho wewe peke yako au kama kuna kundi tutakuunga. Umeona? Kwa hiyo mfundishe kwenye kiroho, values, Mfundishe, mpe mazoezi. Kingine, usimwachie binti yako akawa hajajua jinsi ya kumudu muda. Mweleze na kumfundisha thamani ya muda. Kuna mafundisho tunayo kuhusu jinsi ya kumanage muda, strategies na mbinu mbalimbali jinsi ya kumanage muda. Muda ndio unaotenganisha watu ambao wanafanikiwa na wasiofanikiwa. Watu ambao wametulia, unaona mwingine anakuwa labda ana wasiwasi muda mwingi, ana anxiety au ana vitu vingi hafanikiwi, ana mambo yake vurugu. Hakupata bahati ya kufundishwa akiwa mdogo kumudu muda. Binti anatakiwa siku hizi, kutokana na changamoto za mambo mengi yanakuja kwa watoto wetu kwenye mitandao, kuprioritize. Msikilize, usimwamulie. Unajua wazazi tuna tendency ya kupenda ku solve problems za watoto wetu. Msikilize, prioritization. Haya, hapa unatakiwa una jukumu hiki, hiki na hiki. Viko vinatakiwa lini? Msikilize anavyo prioritize. Mfundishe, hakikisha mtoto wako anajua kuanzia asubuhi akiamka kuna vitu vya kufanya. Mtu ukiamka, hata we mtu mzima, kuna vitu vya kufanya asubuhi. Na just so you know, kushika simu yako na kuiangalia sio one of them. Kwa hiyo mfundishe structure. Mfundishe kutumia kalenda. Simple basic knowledge ya kutumia kalenda. Namna hiyo, nilisahau ku hand in homework hii, hakuna hiyo problem. Aanze mapema akiwa mdogo. Kuna umuhimu wa katika ulimwengu wa kiroho, kimwili, kiakili, kimaarifa na kiuchumi kutunza mazingira yetu katika mpangilio. Yaani sio manguo yametupwa huko, Backpack imetupwa huko ya shule, kiatu kiko kule, kingine kiko huku. Kuna umuhimu wa kuwa na mpangilio. Tumeona katika huduma na katika shughuli nyingi, kama mimi shughuli za kusaili na kushauri watu ambao wana changamoto kwenye kuweka vitu vyao kwenye mpangilio, unajikuta wana changamoto kwenye mambo ya pesa, kwa sababu wanachelewa kulipa majukumu yao ya pesa, wanachelewa, wanashindwa kuweka akiba, wanajikuta wana zile impulse purchase, yani ananunua vitu bila hakupanga, anajikuta bajeti yake iko off muda wote. Kuweka vitu katika mpangilio. Tunayo madarasa ya hiyo. Kama mtu akiwa anahitaji tunaweza tukamunganisha nayo madarasa. Kuweka vitu katika mpangilio ni tabia. Unakuta mwingine kutokana, kama kuna video nyingine tafuta hapa, nimezungumzia kuhusu temperament. Nitakwenda kuzizungumzia moja baada ya nyingine, lakini mwingine tabia yake ya asili, temperament ni tabia ya asili. Kuweka vitu mpangilio kwake ni changamoto zaidi ya watu wengine. Sio kwamba haiwezekani, sio kwamba sio muhimu. Ila mwingine ni rahisi kukamilisha kuliko mtu mwingine. Ndio maana watoto wanaoenda boarding, wakienda boarding au wakati ule tunaenda jeshini, enzi zetu tunaenda shule tuliopitia jeshini, si tulijifunza, haijalishi background yako. Ukienda boarding utajifunza kuamka on time, utajifunza kutandika kitanda chako kila siku, utajifunza kuenda kwenye chakula on time, unaosha sahani, kila kitu kinaenda kwa mpangilio mpaka saa ya kusoma. Siku ya kufua ni siku ya kufua, siku ya kupiga pasi, unakaguliwa, kucha zimekatwa. Tunajifunza, yani unajifunza mpangilio. Boarding ilitusaidia kujifunza mpangilio mapema. Kwa hiyo binti yako msaidie, mu-encourage, usiwe mkali sana, usifoke foke sana, ila kuwa kama mshauri. Jichukulie kama wewe ni mentor wake. Unajua sisi wenye asili ya Kiafrika tumezoea ni kuchapa na kufoka. Hivi na hivi tunafoka. Generation ya sasa hivi, hasa watu ambao wanaishi ughaibuni, kwa bahati mbaya inabidi mtumie mbinu mbalimbali ili mtoto awe karibu na wewe, mtoto asikuone wewe ni kero. Ina maana mtoto yule anasubiri nikifika tu miaka 18 hapa ndani naondoka. Anaondoka kwa hasira. Ongea naye kama ni mtu ambaye unamjenga, mtu ambaye unamfundisha, mtu ambaye unamshawishi na unampa encouragement, unamsifu. Akifanya kitu, binti yangu umefanya vizuri hapa, umeweka chumba chako umekiweka kisafi wiki nzima, tutaenda leo, tutaenda kutembea kwenye park, au tutaenda, isiwe sehemu ya gharama sana, au tutaenda sinema yako unayopenda kuangalia, au sio lazima shopping, maana shopping tena kuna budget. Umenielewa? Kwa hiyo binti unamfundisha hivyo. Nazungumzia vipengele mbalimbali. Kingine nikirudi katika kujiheshimu, nimeona katika hasa watu wanaoishi ughaibuni, sheria za nchi zimeachia sana uhuru kiasi kwamba binti zetu wanavaa vyovyote vile. Mimi ninaongea hapa Kiswahili, ina maana ninaongea na wengi ambao tumetokea asili yetu Afrika, Afrika Mashariki, wachache labda Kusini na Afrika ya Kati, Rwanda na Burundi, Uganda, Kenya, Tanzania, Zambia, Malawi, Kongo. Usikubali binti yako. Sasa usitumie tu ukali kumwambia usivae hivi kwa sababu nimekuambia mimi mzazi wangu. Watoto wa siku hizo wanapenda wape sababu. Najua inasumbua na inaudhi kwa sababu hatukulelewa hivyo. Sisi tulikuwa tunasikiliza tunachoambiwa bila maswali. Wa siku hizi ukiwaambia kwa amri, ujue hata shika. Atatii kwa uoga mbele yako, akienda nje anafanya kufurahisha rafiki zake. Lakini ukimfundisha binti, binti yangu, unapovaa unaachia maungo, mapaja nje, kifua hiki nje, ina maana unatuma message fulani kwa wanaokuangalia. Ina maana unaiambia jumuiya yote kwa ujumla, mimi sijiheshimu, yani mimi niangalie. Kwa sababu unapoacha kifua wazi, unapoacha mapaja wazi, hapa juu sehemu zako za matiti zinaonekana, nguo inabana sana. Wanaume asili yao, na bahati mbaya kuna wanawake ambao wako kwenye jinsia bado zinawachanganya, Anakuangalia kwa kukutamani kwa mambo ya ngono. Ni kumfundisha tu wazi. Ina maana anajiweka kwenye hatari ya kubakwa, anajiweka kwenye hatari ya kuonekana kama mtu anayejirahisi, anajiweka kwenye hatari ya kutokuheshimiwa. Na kama unamfundisha baadaye akienda chuoni au akienda kwenye sehemu za kazi, hataheshimika vile inavyostahili. Akielewa binti kwa logic hiyo, mwambie ndio rafiki zako wanavaa hivyo, ndio ni fashion na ndio kuna joto, sawa, lakini vaa tu sketi ya kawaida. Kuwa tofauti, kuwa unique. Mjenge, mwambie kuwa the better person, kuwa mtu mwenye higher values, haufati mkumbo. Usiwe ni follower, we kuwa leader. Pamoja na kwamba tunashauri binti zetu kwa sababu kuomba ni kuzuri na kuwafundisha maadili ya Mungu ni mazuri, lakini sasa hayana mshiko kama mtoto usipomwambia pia logic. Bahati mbaya sana watoto wa siku hizi wanataka kuelewa. Kwa hiyo binti yako unaweza kumsaidia akawa anaenda vizuri shule, anafaulu vizuri, lakini usikubali kupungukiwa kwenye eneo hilo. Na tena nitakuja kuzungumzia eneo, nimezungumzia eneo la kutunza muda, kutunza mazingira yake yawe masafi na mpangilio, mueleze kwa nini. Kuna sababu nyingi tu. Kwenye madarasa yetu tunazungumza zaidi haya mambo kwa kina. Mueleze jinsi ya kutunza ye mwenyewe, kuvaa nguo za heshima. Hasa kama Wakristo hatukuitiwa kwa dini, mimi ambayo ninasimamia kufundisha kwenye eneo la huduma kule, hatukuitwa kuwa watu wa kusababisha watu watende dhambi kwa kutuangalia na kututamani. Kama binti yako anafuata maadili, na utagundua watoto wetu hawafati dini, hawaheshimu dini kama tunavyoheshimu sisi, kwa sababu wanaiona haina tija kwao. Kwa hiyo ni kazi kwetu, ukali peke yake haufanyi kazi, na inabidi tuwasaidie watoto wetu wakue vizuri. Fundisha binti yako umuhimu wa kupika. Usikubali binti yako awe hajui kupika. Pika naye. Na nikizungumza na wavulana pia nitazungumza kipengele chao. Mimi wavulana wangu wanapika wote, walioko hapa tunawalea Tanzania, wote wanapika. Fundishe binti yako kupika, anza na vitu rahisi. Kuna ukitaka ushauri kwenye ile eneo pia, uanzie wapi, ufanye mbinu gani, zipo. Pika na binti yako, ifikie wakati unampa majukumu. Tena usiseme huyu mdogo, anza naye, msimamie. Itafika wakati uko kazini, unamwambia binti, tafadhali weka wali, bandika wali, anzisha mboga, chemsha hiki, chemsha hiki. Binti yako ajue kupika. Na binti yako usipomfundisha, nimeona usipomfundisha umuhimu wa kula vitu vyenye afya, kukwepa fast food, kukwepa vitu vya kwenye makopo, vitu vya kwenye mabox, hata una umuhimu wa kupika akiwa peke yake. Kitu kingine cha kumsaidia binti ni kwamba akipika mwenyewe ataokoa sana gharama za pesa. Vitu vya kununua vya fast food huwa ni gharama kuliko vya kupika. Kuna mashauri mengi sana ukiyatafuta kwenye hayo maeneo yatasaidia. Na kitu cha mwisho, binti yako msaidie. Kuna mambo mafundisho bado mengi, lakini sitaki ujumbe huu uwe mrefu sana. Mfundishe jinsi ya kumanage pesa. Angalia tabia yake, temperament yake, tabia yake asili. Ukimpa pesa anaifanyia nini? Anaenda kununua vitu gani? Ananunua nguo au ananunua vitu anakula kula? Au mwingine tabia yake asili anaweka akiba. Na anayeweka akiba binti yako mfundishe mapema kuweka akiba, umuhimu wa kubudget, mfundishe kuhusu kuinvestment. Kuanzia bado mdogo. Nilivyokuwaga mgeni nchi hii niliopo, niligundua katika wale watu mwanzoni nilikuwa nafanya kazi zozote zinazopatikana, nilikuwa nafanya kazi kwa Wayahudi. Wanafundisha kuanzia watoto wadogo, yani wadogo sana, mambo ya kuinvest. Mtoto zawadi ya birthday hapewi toy, anapewa stocks. Mtoto kuna mikutano walikuwa wana vyama hivi vya watu investors yao. Mtu anachukua wajukuu zake, anaenda na wajukuu kwenye hiyo mikutano. Kwa hiyo unakuta Huyu mtoto akishafika kuwa miaka 15, 13, ana invest kwa nidhamu na ana invest kwa viwango vya juu. Lakini bahati mbaya unakuta wengi sisi ambao tumetoka nchi za mbali, watoto wetu ughaibuni, akianza kufanya kazi, akipokea pesa anaenda kununua viatu vya Nike, viatu vya michuchumio, anunua nguo za fashion za bei ya juu, za designer. Hana savings, hajui kuinvest, hajui kujitayarisha kuanza kununua nyumba yake ya kwanza. Ni kwa nini? Mafundisho waliopewa yamepungua. Kwa hiyo wazazi, mia siku hizi za tunazopita, tuna mambo mengi, tuna kazi nyingi sana ya kufanya. Kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Kwa hiyo muunganishe mtoto wako na information zinazostahili na ufuatilia. Muulize maswali. Ehe, kwa mfano hapa nikikupa kiasi fulani utafanyia nini? Ehe, unaomba uanze kazi sama. Ehe, hiyo pesa utaifanyia nini? Ongea naye uone kama ni vinastahili. Anaweza kana akafanya kazi labda anunue kompyuta yake mwenyewe, sawa. Lakini mfundishe katika kila anachoingiza pesa lazima atoe fungu la 10, pasenti 10, 10%, pasenti 10, fungu la 10 lazima atoe kwenye kanisa lenu. Ajue kuna kuweka akiba. Sio mbaya pia ajue kusaidia mtu kidogo. Utamwona mwingine tabia yake asili ana uchoyo. Yaani ile fungu la 10 mwenyewe ni gumu. Ujue hapa nina kazi ya kumfundisha na kumwombea. Kwa hiyo nilitaka tu nianzishe hii discussion kuhusu mabinti zetu, vitu gani vya kuwasaidia ili kuwalea katika maadili yanayofaa. Kingine nisije nikasahau, binti yako lazima umjenge kutokana na kipaji chake na interest zake. Mjenge, msaidie, muunganishe na resources, asome kiasi cha hali ya juu. Mwambie unaweza ukafanya chochote kile katika elimu, ukitaka kuwa astronaut, ukitaka kuwa doctor, ukitaka kuwa nani. Na niongee on the other side. Watu tuliotoka nchi za Afrika, ughaibuni, huku tulipo, tuna tendency ya kusukuma watoto wetu. Lazima uwe doctor, lazima uwe engineer, lazima uwe nesi, lazima uwe nani. Tusisukume watoto katika fani ambazo mtoto hana interest nayo, mtoto sio kipaji chake. Kuna balance, kuna hekima. Mradi binti yako unamwelekeza kwenye fani ambayo itamsaidia katika maisha, sio kwamba anasoma kitu ambacho hakina tija sana au hakina market sana au hakina mshiko. Kwa mfano mtoto ukisoma fashion design inabidi awe na fani nyingine pembeni ya kumsaidia kuwa atakuja kuwa analeta kipato, kwa sababu mpaka designer ikitake off, sio wengine inachukua muda ku take off. Kwa mfano akiwa artist, ni kitu subjective sana, hawezi kutegemea hiyo sana mpaka biashara ikija ku take off, yani hiyo artist yake ikija ku take off, sio kitu cha kutegemea kuishi. Kwa hiyo unaweza ukaongea na washauri wakakushauri, binti yako kwa mkoa wenu au kwa mji wenu, kwa nini asisomee hiki na hiki? Na interest hii, watakushauri. Msaidie binti yako ili awe ni mwanamke au binti ambaye anaweza kusimama na miguu yake miwili. Kiukweli mwanamke inabidi awe na kipato chake, sio lazima cha kuajiriwa, hata kama cha kwake, mradi wake binafsi, biashara. Lakini kama alishafundishwa kumanage pesa mapema, kumanage muda, kumanage mazingira, kumanage priorities, utaona baadaye akiwa shule, akiwa kazini, akiwa kwenye nyumba yake mwenyewe, kama atakuja kujaliwa kuwa na nyumba yake, ni mtu ambaye na umemfundisha yote hayo, atajiepusha majanga mengi katika maisha. Kwa hiyo ni hicho tu nitaka kuanzisha hiyo discussion kuhusu mabinti zetu na jinsi ya kuwasaidia wakati tunawalea. Ubarikiwe sana. Ukiguswa tafadhali ukiguswa ku share na wengine, share na wengine kwenye network zako, grupu zako. Na pia kama unahitaji kuunganishwa na taarifa au madarasa tunayotoa, tafadhali ukiklik kwenye hiyo WhatsApp link, tutakusikiliza shida yako na kukuunganisha. Ubarikiwe. Ni mimi naitwa Mama Sims na ninakuombea baraka na neema wewe na familia yako. Asante.